Yes, bana, siku 28 pekee ndo zimesalia kuweza kuifikia ile tarehe ambayo tunakamilisha miaka 50 ya utamaduni wa hip hop ulimwenguni kote. Lakini kumbuka kwamba ni miaka 39 ya utamaduni wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania, and still we keep it bright kupitia Drop Bars ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Big shout out zije kwako pia mwanetu ambaye unahakikisha mashoti makali yanaweza kuwafikia watu machoni mwao, au sio? Leo tumedondoka paka pande fulani hivi za Igogo Rock City Mwanza, lakini pia tukaona sio case tutembee mpaka mbele kabisa pale Igoma kwenda kumfuata mwanetu ambaye anaitwa Farkizo. Yes, Farkizo is in a building, lakini pia yupo mwanetu ambaye anaitwa Masinzi all the way from Igoma. Wanetu wamekuja hapa kwenye utaratibu mmoja tu wa kukamilisha Drop Bars ya VOT Media. Karibu sana, stick around na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Bana mazee, mambo vipi?
Bana kama kawaida ise, kama kawa unyama sana.
Unyama eh? Bana Masinzi, long time mwanangu hatujaonana.
Yeah.
Vipi Igoma, kwema?
Ya, Igogo sema kama zinafanana fanana hizi vitu.
Igogo. Igogo vipi pale mwanangu?
Igogo ni amani tu, tunaishi poa, jana bless, ndo kama hivi tunakutana siku hadi siku na harakati zinaendelea mzee wangu.
Yeah. Karibu sana kwenye Drop Bars mzee.
Shukrani sana mzee wangu.
Nikianzia hapo, umevaa chata fulani hivi limeandikwa Igogo Haitoi Fal**.
Yo yo. Haijawahi kutoa farasi.
Message gani ambayo imebebwa na hilo chata mzee?
Bana, message kubwa ambayo imebebwa na hii chata ni kwamba Igogo ni sehemu fulani ambayo ilikuwa inaaminika kwa kipindi cha nyuma, ni kwamba niseme ni matukio sio mazuri, mabaya ndio yametangulia mbele. Ina maana unapotaja sifa mbaya unaiongelea ni Igogo. Igogo ndo kama kitovu, yani kimwanza Mwanza na hata kitanzania kwa ujumla ilikuwa hivyo.
Oh yeah. Yeah.
Umeona? Lakini baada ya kuendelea kukua na kujiona kwamba sisi tumetoka kwenye yale mazingira na tunahitaji kubadilika pia, imebidi tuje na hii kitu ili kuwa inspire na wengine, manake kuna watu walikuwa wanachana pia kama mimi, lakini wamejifungia ghetto, ni wauni, umeona, wanahofia hata kujitoa mbele ya watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina maana hii kauli imekuja kuwa inspire wao mpaka kutoka mageto, kutoka kwenye magenge ya wauni na kuwa kama hivi leo mimi niko VOT, niko na wewe na tunafanya harakati. Ndio neno kubwa hili.
Sawa. Na tunatambua kabisa ni katika elements zile za hip hop yapo ni graffiti by the way, ambayo ipo kwenye artistic nature ya zile elements za nini za hip hop.
Yeah. Za hip hop.
Vipi gharama yake ikoje kwenye mtu labda sasa anawiwa kuvaa chata kama hilo, imekaa vipi pia maelekezo yake,
Hii gharama yake ni kwamba kuna muhusika mkuu na yeye mtu kutoka Igogo na niko naye hapa, ndo mtu ambaye anahusika na hizi kitu.
au sio?
Umeona, yeye atakuja kuzisemea.
Oh yeah, sawa.
Yep.
Lakini pia tunaelekea kwenye miaka 50 ya utamaduni wa hip hop.
Yeah.
Natambua pia Masinzi umekuwa ukifanya hip hop long time, si ndio?
Yeah.
Toka zile movement za Zonia, si ndio?
Zote zote yani tulikuwepo.
Hebu share kidogo na sisi experience yako kwenye game mpaka this time.
Ya, kwa experience yangu ni kwamba mimi nimeanza game bado mdogo. Ina maana nimewashuhudia mablow akina Kabago, Aigoniomis kipindi hiko.
Oh yeah.
Ina maana ni vile vitu ambavyo mimi nilikuwa najifunza kutoka kipindi hicho mpaka leo nimekuwa mimi. Katika ukuaji wangu nimekuja kukutana na wanangu kama akina Katego, Lexonia wale, umeona, wakina Ludo, umeona, akina Bito, watu kibao, akina Akali, Mad King.
Oh yeah.
Ni kizazi changu ambacho tumepita kipindi fulani, wakina Manengo hao pia wote ni kizazi kimoja, umeona.
Oh yeah.
Ina maana vile nilivyokuwa najiangalia kipindi mdogo ni kwamba ni mtu nahitaji kujifunza, afu mwisho wa siku nikajifunza nikaingia kwenye game ile.
Oh yeah.
Nimekuja kuingia kwa wakati wangu nikaona kweli kuna kitu kimebadilika kutoka kuna uzamani na mpaka usasa kwa kipindi kile, na kutoka kwenye ule usasa kipindi kile mpaka saa hizi kuna hatua kubwa pia imeongezeka kwa upande wangu.
Oh yeah.
Ina maana game inaenda inabadilika. Game haihitaji ule urapa ambao tulikuwa tunauona 1900, inahitaji urapa mpya, ingawa hii misingi ya hip hop ni ile ile.
Oh yeah.
Umeona, ila tunatofautiana tu kuna zile nini style na nini. Game inabadilika kiukweli, hususan kimwanza Mwanza.
Sawa sawa. Lakini tukistick hapo hapo kwenye mabadiliko ya game, tunaona pia upepo sasa hivi ambao unaendelea kwenye industry.
Yeah.
Kila kona ukipita kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio tu mitandao ya kijamii, hata kitaa pia. Yaani midomoni mwa watu unapozungumzia hip hop, muziki wa hip hop hapa Bongo, waachi kumtaja Young Lunya, waachi kumtaja Young Killer, au sio? Kuna hilo bato ambalo linaendelea huko town, sio?
Linaendelea na kwa ukubwa wake.
Masinzi anasimama upande gani?
Uchonganishi kwa sababu gani ujue?
Yeah.
Hapo nikisema niende direct bana, mimi ni timu fulani, kisa huyu ni mwanangu alikuwa anakaa hapa, mimi nakaa hapa, itakuwa uongo.
Yeah.
Au sio?
Ila kiukweli mimi nasimama kwa wote kwa sababu wanafanya mziki mzuri, ila tukija kwenye upande wa uandishi mwanangu Kila mimi namkubali.
Au sio?
Kwenye styles na game ilivyobadilika namkubali Young Lunya.
Sawa.
Kwa hiyo hii kitu ni 50-50, watajiamua wenyewe kwenye mafanikio yao huko.
Au sio? Lakini pia hivi swala la kuwepo na diss tracks kwenye hip hop, lakini pia kuwepo labda na beef, kunasikia kwamba eti Young Killer ana beef na Young Lunya, Disaster na beef na Rapture, sijui Nikimbisha na beef na mtu fulani.
Young Lunya. Yeah.
Hiyo ina sound vipi kwenye industry?
Inabidi iwe hivyo. Inabidi iwe hivyo kwa sababu ndo inachangamsha zaidi game, na sisi ambao tuko nje ya zile bifu ingawa tuzihitaji, lakini zinatushtua kwamba tutakapoingia kwenye mchezo tunaweza tukakutana na watu ambao wanafanya kitu kama sisi na watahitaji kupita kwa wao kama wao, inabidi tushindane.
Yeah.
Kwa hiyo kitu inaleta nani fulani, inakuamsha kushindana zaidi, usilalelale kibwege.
Oh yeah. Au sio? Tofauti na zile projects ambazo ulizifanya na wanetu wa Lexonia, project gani zingine ambazo Masinzi yako nazo mpaka this time na ambazo ndo zinamweka kwenye harakati na anaonekana kweli anaendeleza gurudumu la hip hop?
Yeah. Bana, niko na project nyingi sana na ziko tayari nishazitoa, zipo katika platform na mpaka na EP nimeitoa mwezi wa pili huu hapa.
Oh yeah.
Ni mwezi wa pili ulikuwa wapenda nao ule, na maana na kazi kama 6 hivi ni za kuhusiana na mapenzi mapenzi tu haya, kuwashtua watu bana.
Oh yeah.
Tupendane, tusalitiane, tufanyeje, mradi ni kitu kinachoongelea mapenzi, umeona?
Yeah. EP inaitwaje?
EP inaitwa Sunshine.
Sunshine.
Yeah, Sunshine.
Mahususi kwa ajili ya watu wapenda nao.
Wapenda nao na washtua kabisa bana, kuna mapenzi yenu, kuna aina ya lifestyle kama hujaiishi inabidi ushtuke kabisa bana. Mwanetu Masinzi katukumbusha bana, kuna kitu fulani mimi sijakiishi lakini kinaweza kikanitokea. Umeona, ndo kama hivi, yani kitu cha mapenzi. Ukiacha hivyo, kuna track kibao, kuna saifa saifa nyingi tumefanya Kimwanza Mwanza hapa hapa, kuna kazi zangu solo kama solo na zote zimetoka, niko ma YouTube, Boomplay yuko, Audiomack.
Oh yeah. Oh yeah. Lakini pia hivi Mwanza tunafeli wapi? Ili swali huwa napenda kumuuliza kila mtu ambaye anakuja kukaa hapa kwa sababu tunahitaji kukua, au sio? Young Killer anazungumzwa sana sasa hivi, lakini baada ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kuendeleza harakati za muziki. Masinzi yuko Igogo pale. Anapapenda Igogo, ndo maskani, ndo kila kitu, movement zinaenda pale.
Yeah.
Nini kifanyike ili Masinzi aendelee kuwepo Igogo, asiende Dar es Salaam wala sehemu nyingine yoyote, na ila game yake ya muziki iendelee pale?
Tukirudi kwa nyuma nilipoanzia ni kwamba mimi nimeanza kujifunza game kipindi Mablo anafanya. Brother zangu walikuwa ni Egoni pale pale, walikuwa wanajiita Egoniomis, ndio wale wakina Waidashi, wakina Just Just, Dax Wise, umeona? Kipindi hiko yani bado mdogo sana.
Oh yeah.
Nilikuwa naona game yao jinsi inavyoenda. Bana, ilikuwa ifanyiki show yoyote bila wale kuwepo.
Oh yeah.
Kimwanza Mwanza kipindi kile sitekabana wapi kule, haifanyiki show yoyote. Ina maana watu wanatoka huko na watu wao wakija hapo wanajua kabisa kuna watu fulani hapa. Sio kwamba ile kusema ni watu fulani wanajipeleka, ila wanapelekwa. Ina maana wapo kwenye list ya kuvuta mpunga, umeona?
Oh yeah.
Hiyo kitu kati inapozidi kwenda imekuwa inapungua na imekatika kabisa, ndo ukweli huo. Yaani tofauti na hapo ni waliobaki wale ambao wanalinda brand zao wale. Na ukilinda brand sana sometimes unaweza usisikike.
Oh yeah.
Umeona? Kulinda ile heshima yako. Sasa tunapokuja kwenye nani, kwenye swala husika ni kwamba nini kifanyike? Kiukweli mimi nachoshauri, kama ni msanii, kama ni mtangazaji, kama ni DJ, pambana katika kile kitu chako kwa misingi yako. Game ya Mwanza itakuwa tu.
Au sio?
Tofauti na hapa tuwezi tukafanya kitu ambacho kusema labda kinaweza kikakuza game. Kila mtu apambane kwenye hali yake yani ile.
Bwana, Mwanza ni Rock City, sio? Jiji la miamba, lakini pia wengi wao wanapenda kuliita kwamba ni Rap City, sio?
Yeah,
Kwa maana ya kwamba inatoa MCs wengi, rappers wengi sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, sio?
Rap Seal. Sure.
Sasa hivi ni kweli, ni haki kweli Fid Q kuimba mapiano mzee wangu? Hiyo kwako hiyo imekaaje? Fid Q ashirikishwe na Chino Wanaman. Ngosha Wanaman, Chino Wanaman.
Chino wana man.
Alafu linatoka dude la mapiano.
Na mule ndani we kaka mkubwa kavunja pia.
Avunja mapiano kwa mfano. Ndio kitu ambacho kinaendelea this time.
Yeah.
Sasa hiyo imekaaje kwa Masinzi? Yaani unavyomjua Fid Q na misingi ya hip hop ilivyo, ni sahihi yeye kuimba mapiano imekaaje kwako wewe sasa?
Kwangu mimi tukianzia pale tulipoanzia kwenye hii topic ni kwamba Mwanza ni Rap City.
Si, yeah.
Hapo na hiyo kazi bado sijaisikia, ila nachokitegemea sio kwamba Fid kaimba zile shu shu sijui nini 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 zile, sitegemei kama hicho kafanya.
Oh yeah.
Nachokitegemea ni kwamba Fid atakuwa ka rap kwenye beat ya mapiano. Ina maana tunaendelea kusimamia pale pale Rap City.
Au sio?
Tunapokuja kwenye hip hop culture, brother hawezi kubadilisha maisha ya hip hop hata siku moja, kwa mimi ninavyomfahamu.
Au sio?
Tunaongelea hip hop ile lifestyle na nini haiwezi kubadilika. Lakini kule kwenye kuimba kwenye mapiano, kuimba kwenye mchiriku, sio kwenye zile trap, zile ni kuonesha tu ujuzi wako wa kurap. Ndio maana imekuwa Rap City kwa upande wangu mimi.
Au sio? Oh yeah, kwa ni sahihi tu pia hata akiimba ni fresh kwenye kazi za muziki.
Akirap kwenye beat ya mapiano kwa upande wangu ni sahihi.
Yeah. Haya mapiano ni unyama. Oh yeah. E bana, tupo pia na Farikizo all the way from Igoma. Mambo ni aje mzee?
Shwari vipi?
Kama kaa.
Mzuka.
Karibu sana VOT Media.
Shukrani sana.
E bana, tunafahamu pia ni kijana ambaye unakuja kwenye hii game, au sio?
Ndio.
Kuna matarajio yako pia ambayo uko nayo. Vipi mtu kama Category ana nafasi gani kwenye muziki wako ambao unaofanya?
Category ni big brother ambaye tunaishi naye kwa mtaa, ambaye pia ana support harakati, ambaye ni big, ambaye of course ni brother ambaye tunamheshimu sana kwa Igoma.
Au sio?
Yaani kwa Mwanza nzima tuseme ni nembo ya hip hop.
Oh yeah. Lakini Farikizo, by the way, mbali na kukaa hapo kwa ajili ya dropbars, kuna kazi zozote ambazo tayari umeshazifanya zinapatikana labda kwenye platforms mbalimbali hapa na pale?
Yeah. Yeah. Yeah, zinapatikana YouTube pia zipo.
Wanakupataje kwa mfano YouTube, kuna mitandao mingine?
Farikizo unanipata kwa YouTube, Instagram pia unanipata Farikizo, Facebook pia unanipata.
Oh yeah. E bana, anapatikana YouTube kwa jina la Farikizo, Instagram, Twitter, Facebook na sehemu zingine.
Yeah.
Maudio maki huko Maboomplay vipi?
Maudio yapo pia hadi mavideo yapo.
Oh yeah. E bana, wasanii wa hip hop wanatoa album afu wanauza wenyewe.
Yeah.
Sio, unanielewa nikisema hivyo?
Ndio.
Hawaweki kwenye yale maduka ya muziki.
Nakupata kabisa.
Kwa maana ya kwamba labda Fivara kutoka Mwanza ana albamu yake inaitwa Tegemeo Album, anaiuza yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwako wewe hiyo kitu unaionaje? Na ukiangalia na kasi ya ukuaji wa digital platforms na technology in general.
Kwa mimi hapo naona iko sawa kwa upande wao, ila ni kawaida kwa msanii ambapo anapoachia album, EP, kuposti pia kwenye platform za mtandaoni, si unaelewa?
Yeah.
Hiyo pia inaleta ukuaji wa jina, yani inatengezea pia biashara yako kukua ya mziki.
Oje?
Kwa wao wanaofanya hivi sijajua lengo lao kubwa ni nini, labda wanahitaji wa pesa za mkononi au la.
Au sio? E bana, unyama sana. E bana, hivi hiyo imekaaje kwako mwanangu Masinzi?
Kwa upande wangu naona kama alivyosema mdogo wangu hapa yuko sahihi. Kwa sababu gani ujue? Mimi ninapofanya biashara online sio kwamba nitapata pesa kwa wakati ule, na maana ni mamia, maelfu mpaka ya organize huko, yani ya ukubali mziki wangu yafanye kitu chao huko, watoe pesa yao wanunue mziki wangu online, umeona?
Oh yeah.
Lakini mimi ninapokuwa na kazi yangu mwenyewe kama wenyewe, wewe bana, mimi na kazi yangu na albamu yangu na track kadhaa nauza 25,000. Utanipa hela yako, nitakupa kazi zangu. Ile hela itanisaidia mimi kwenye mziki wangu kwa muda ule.
Oh yeah. E bana, uliniambia kwamba kuna designer pia ambaye ana design haya machata. By the way, yupo hapa mjengoni, si ndio?
Yeah. Yupo hapa.
SK designer, si ndio?
Hiyo kakubwa.
E bana, mambo vipi?
Safi safi.
Karibu sana mzee.
Good baba.
E bana, unaona hapo umevaa chata pia limeandikwa Fikra Pana. Lakini pia mwanetu hapa amevaa chata limeandikwa Igogo Haitoi Fal. Hizi ni chata ambazo ni brandi ambazo unazimiliki wewe mwenyewe.
Yeah. Yaani nimezitengeneza mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Na zipo chini yako pia.
Zipo chini yangu.
Lengo hasa ni nini kwa wewe kufanya haya yote?
Mimi nafikiri nimeangalia kitu gani ambacho kinachopendwa kwa sasa hivi. Sio sasa hivi, imekuwa ni muda mrefu.
Oh yeah.
Ili utambulishe kitu lazima uwe na logo.
Yeah.
Hapa tupo VOT Media. VOT Media inatambulika kwa sababu ina logo.
Oh yeah.
Ukiingia YouTube ukitaka kufuatilia kazi za VOT lazima utaona wana logo yao. Kwa hiyo niliangalia kwa urefu kidogo.
Oh yeah.
Baada ya kuona hivyo nikaona okay, inabidi nifanye hichi kitu.
Sawa sawa, lakini pia kwenye jamii ya hip hop hapa nchini kwetu Tanzania kuna kitu kinaitwa TMT.
TMT, yeah.
Tunavaa machata tu. Wewe mwenyewe moja kwa moja umeingia kule kwa sababu unatoa machata yako, watu wanayavaa mtaani, afu mawe maisha yanaendelea fresh tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia tunatambua hiyo ni element mojawapo kwenye hip hop ambayo inaitwa graffiti, si ndio?
Yeah.
Je, sasa kwa mwaka huu mwezi wa 11 pale Novemba pia hii TMT Festival itafanyika hapa jijini kwetu Mwanza.
Yeah.
Umejipangaje kuipokea TMT wewe kama designer, lakini mtu ambaye unaishi element hiyo hapo kwenye hip hop?
Mimi nafikiri naisubiri kwa hamu kwa sababu nahisi ni kitu ambacho kitanisogeza sehemu fulani.
Oh yeah.
Kuna kazi nyingi ambazo tayari nishaziandaa kwa sababu mimi nilisikia tu, then nimekuja hapa pia na wewe umenikumbusha.
Oh yeah.
Kwa hiyo zipo kazi ambazo nimeziandaa. Naweza nikampa mtu nani logo ambaye anafanya graphics, sawa?
Oh yeah.
Akaenda akapiga kwenye maukuta, kwenye nini, kwenye nini, lakini kwa logo ambayo nimetengeneza mimi kwa mkono wangu. Kwa hiyo nahisi pia itanisogeza, lakini pia ni kitu ambacho natamani iwahi kufika.
Oh yeah. Mpaka dakika hii hapa element ya graffiti imebadilisha vipi maisha yako yani?
Nafikiri kuna vitu viwili mimi huwa naamini ili nipate pesa lazima niwe na connection.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye msingi wa kutengeneza connection ili tuje tupate pesa. Leo hii nimekupata wewe, nitampata mtu mwingine kupitia wewe.
Oh yeah.
Okay, na mimi naamini hicho kitu ili nipate pesa,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hii kazi ambayo unaifanya, cha kwanza ambacho imekufanikisha hadi sasa ni kukupa connection.
kunipa connection, pesa kidogo.
Oh yeah.
Sio kwamba inipe pesa, kwa sababu ili nifanye hii lazima nipate pesa, lakini sio pesa ambayo ninayohitaji mimi kwa wakati huu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ninahitaji kutengeneza connection ili je nipate pesa zaidi ya pesa ninayoipata.
Oh yeah. Kwa mtu sasa ambaye haamini labda machata, una message gani ya kumwacha nayo?
Nafikiri iko hivi, siwezi kusema kwamba machata ndo kila kitu na sio kila mtu lazima ataaminia machata, lakini mimi naamini hip hop ni real life.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Naamini kwamba ili utambulishe kitu chako lazima uwe na chata fulani. Inaweza ikawa sio logo ya t-shirt, lakini matamshi yako, maneno yako, the way unapoishi, hiyo ni chata tosha ya baba.
Au sio? E bana, kizazi sana. Hebu jitambulishe majina yako kamili kwa sababu nimeambiwa unaitwa SK.
SK. SK hii ni kifupi, lakini naitwa Side Kide.
Side Kide.
Side Kide ya.
Oh yeah, wanakupataje kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pia, lakini una kipi cha kuambia watu ambao wanakutazama this time?
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana Instagram official Fikrapana. YouTube sijaanza kutupia kazi zangu na sababu kuna mtu ambaye yupo ambaye anafanya kazi ya music, so tunatengeneza mazingira ya kumfanya aende mbali.
Oh yeah.
Kazi zangu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya kawaida, Instagram, WhatsApp, vitu kama hivyo.
Oh yeah. E bana, karibu sana VOT Media, familia ya wachangamfu hii hapa.
Thank you. Thank you.
Tupo tu hapa. Tunapewa nguvu pia na Mama Sabrina Fashion all the way from Mwanza Town, mtaa Kaluta pale.
Yep. Yep.
Hapo wenyewe ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, kuanzia bidhaa zile ambazo zinapendezesha nyumba yako ndani.
Yeah.
Wana makapeti, maduvet, lakini pia kuna mashuka ya kisasa kabisa, mablanketi, mito, lakini pia wanazo furniture mbalimbali pia ambazo mahususi kwa ajili ya kutumiwa nyumbani pamoja na maofisini.
Yeah.
Mama Sabrina Fashion wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town, ukiwa unaelekea Lumumba pale, mkono wa kulia wako pale. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Sehemu ya kwanza tumeimaliza hivyo mtazamaji wa VOT Media kwenye Drop Bars, lakini session ya pili kama kawaida ni michano. Hapa leo tupo na Masinzi, lakini pia tupo na Farikizo all the way from Igoma.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.